Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tumekuja tena katika darasa zetu za adhkar na dua, na leo walillahi alhamdu tunakuja na mada nzuri sana. Leo tunawazungumzia malaika wawili ambao hawa mara nyingi wanateremka, na wakiteremka hapa duniani wanakuja kutuombea dua. Lakini katika hawa wawili hawa kuna mmoja anatuombea dua mbaya, alafu mmoja anatuombea dua nzuri. Kwa nini huyu mmoja atuombee dua mbaya na mmoja atuombee dua nzuri? Sasa hii ndio sehemu ambayo kaa kitako, kaa vizuri uweze kusikiliza. Je, ni watu wa aina gani ambao wanaombewa dua mbaya na watu wa aina gani ambao wanaombewa dua nzuri? Ndugu yangu, kwanza lazima uelewe jambo la kwanza, hawa malaika sifa yao kubwa, la yaasuna Allah wa yafaluna ma ya'marun ma yu'marun. Hawa malaika sifa yao kubwa kwamba wao hawamwasi Mwenyezi Mungu, alafu wanafanya yale ambayo wameamrishwa. Wanafanya yale ambayo wao wameamrishwa. Hawamwasi Mungu hawa. Laisa inath wala bidhukuri wala inath. Na hawa si wanaume wala si wanawake. Kwa hiyo hata wanapoteremka basi wanateremka kwa amri maalum, kwa taarifa maalum, na lazima wanakuja kwa jambo maalum. Hii ndio sifa yao hawa malaika. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba wanateremka hawa, wakiteremka basi wanafanya dua, lakini mmojawapo anaomba dua mbaya na mmojawapo anaomba dua nzuri. Sasa kwa nini huyu aombe mbaya na huyu aombe nzuri? Ndio sehemu ambayo inabidi ukae vizuri, ukae usikilize sasa kwa makini, na kama una daftari lako na kalamu yako na peni yako ndio iandae sasa, ili uweze kuziandika zile nukta muhimu uweze kuwa nazo, na huenda ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine ili kuelewa sifa za hawa malaika. Kipindi ambacho unaandaa kalamu yako na peni, basi nikwambie kitu kimoja. Kwa wale ambao wanapita katika video zetu wanaangalia, lakini kwa bahati mbaya bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili mradi wapate kila mada ambayo tutakayoleta wawe mwanzo kuipata. Kadhalika si vibaya ukawa una like video zetu, kucomment zako ambao utakuwa na comment, lakini vile vile kushare hizi video kwa watu wengine, kwa sababu ukishare huu ujumbe ina maana na wewe unakuwa unaufikisha kwa watu wengine ili kupata faida na watu wengine. Kwa hiyo utapokuwa unaangalia, basi si vibaya ukashare video zetu kwa watu wengine ili wapate faida na watu wengine. Lakini kadhalika vile vile usisahau kusubscribe video zetu, kwa sababu ukisubscribe kwamba kila mada au kila darasa ambalo tutakuwa tunaleta utakuwa mwanzo na wewe kupata darasa hilo na kuweza kupata faida kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kusema hayo, sasa tuingie katika hadithi hii iliyosimuliwa na Aba Huraira. Imesimuliwa na Aba Huraira. Nani Abu Huraira? Abu Huraira huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad. Huyu ni miongoni katika wale masahaba waliopokea na kuhifadhi hadithi nyingi za Mtume Muhammad. Aba Huraira peke yake ana hadithi zaidi ya 5,000, zaidi ya 5,000. Na huyu ndo sahaba wa kwanza kuhifadhi na kupokea hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aba Huraira. Huyu jina lake halisi anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi. Anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi. Hili ndio jina lake halisi la sahaba huyu Abu Huraira. Sasa leo tunakwenda kuiangalia hadithi yake ambayo ndiyo imeizungumzia habari hii ya hawa malaika wawili kuteremka na kuja kufanya dua hapa duniani. Sikiliza kwa makini sana katika hii hadithi ya Abu Huraira. Na hapo ndo chukua pena karatasi ili uweze kuandika nukta hizi muhimu sana. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwenye radhi, qala, amesema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mtukufu wa daraja rehma na amani ziwe juu yake, kwa hakika Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema ma min yaumin, hakuna siku, hakuna siku, hakuna siku, yusbihu lilibadu fihi illa wa malaikat yunzilani. Ma min yaumi yusbihu lilibadu au lilibadi fihi illa wa malaikati yanzilani. Anaisimulia hii hadithi anasema hakuna Hakuna siku ambayo waja wanaamka asubuhi ndani yake isipokuwa Mwenyezi Mungu anawaleta au wanashuka malaika wawili. Kwanza hapa kuna faida moja lazima uipate. Yaani malaika hawa wanashuka kila siku iendayo kwa Mungu, wanashuka asubuhi. Hawana siku ambayo wanasimama, kwamba kila siku iendayo kwa Mungu hawa wanateremka asubuhi. Asubuhi wanateremka. Kwa hiyo mmoja yeye kazi yake ni kuomba dua mbaya na mmoja kazi yake kuomba dua nzuri. Kwa hiyo kama ulikuwa unadhani kwamba hawa wanashuka labda baada ya masiku fulani, labda wanashuka labda kila Ijumaa, hapana. Kwa hadithi ya Abu Huraira anasema kwamba hawa wanashuka, na hii ni hadithi nambari 1442 katika Sahih Bukhari, 1442 katika Sahih Bukhari. Kwa hiyo hawa kazi ya kwanza wanateremka kila siku iendayo kwa Allah, lakini kazi ya kubwa wanakuja kutufanyia dua. Baada ya kuteremka, anaanza wa kwanza kuomba. Isikilize dua ya malaika wa mwanzo anayoanza kuiomba, alafu jiangalie, je, wewe katika hii ya kwanza umo? Hii ya kwanza huyo anaomba dua nzuri, hii ya kwanza anaomba dua nzuri. Sasa jiangalie, je, katika hii ya mwanzo wewe umo? Anasema huyu malaika anamwambia Mwenyezi Mungu, anasema Allahumma, e Mola wangu, a'ti munfiqan khalafa, a'ti munfikan khalafa. Huyu malaika anamwambia Allah, e Mola wangu, e Mola wangu, mpe kila atakayetoa sadaka, mpe kila atakayetoa, kila atakayetoa siku ya leo, mpe mara mbili yake. Yani hawa kazi, huyu malaika kazi kubwa anawaombea dua wale ambao wenye kutoa, anaombewa dua na malaika kwamba Mwenyezi Mungu awajalie basi awape mara mbili yake. Kila siku yenda kwa Allah wateremka hawa na wanaomba dua hii kwa Mungu, Mola wangu, mpe kila atakayetoa mara mbili yake. Jiulize ndugu yangu, unapoamka wewe, jirani yako, ndugu yako ana shida, unakwenda unakuta watu ambao hali zao si nzuri, unakwenda sehemu unakuta wagonjwa, unakuta watu wasiojiweza. Je, wewe unafanya kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Unafanya kusaidia watu wewe? Kwa hiyo kama haupo katika mtindo huo, sikiliza hii dua ya pili itakayokuja sasa. Kwa hiyo hii wanaambiwa wale ambao kila wanapoamka asubuhi amekosa siku moja, lakini siku ya pili na yeye katoa. Labda amemkuta mtu anaomba, akimwangalia hali yake yuko dhaifu hali, kampa. Namkuta mtu hali yake ni duni, maisha yake magumu, akamsaidia. Nakuta hivi, yani mkono wake unakuwa mwepesi. Amma man bakhila wa amma man ata wataka wa saddaqa bil husna fasanyassiru lil yusra, yani akawa mkono wake mwepesi kutoa. Lakini kuna watu leo wallahi ladhim wamekuwa nati kweli kweli, Sheikh, wamekuwa wagumu sana kutoa, yani ile huruma ile ana kabisa Sheikh. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu kawajalia Sheikh, wanatoa sana. Na wewe wachunguze watu wengi ambao wenye mkono mpesi kutoa, Mungu anawazidishia sana sana. Mfano haya, angalia ndugu yetu Bwana Lugumi ambaye kawajengea gorofa mayatima Sheikh. Wewe fikiria mtu kama yule, Mungu hawezi kumwacha yule Sheikh. Lazima Mungu atamzidishia. Na mawili na maombi ya dua Mwenyezi Mungu ampe hapa na ampe na akhera. Kazi kubwa sana alifanya yule bwana Sheikh. Kuna watajiri wakubwa wengi hapa Tanzania hawajafanya kitu kama kile, lakini bwana akafanya kitu kizito. Kwa hiyo ukitoa basi malaika wanakuombea dua. Kwa hiyo mtu wa mwanzo anaombewa dua nzuri ni wale wenye kutoa. Yule ambaye mwenye kutoa, saidia, akatoa sadaka, akafanya hiki, Mungu ndio anamjalia. Kwa hiyo malaika wanaomba dua, huyu Mungu mpe mara mbili yake, mpe mara mbili yake. Na wallahi elewa, dua malaika inakuwa ni mustajaba. Dua malaika haina panzia baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua malaika inakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo huyo mtu wa kwanza. Wa pili, malaika anaomba tena, anasema Allahumma, e Mola wangu, a'ti mumsika talafa, a'ti mumsika talafa, e Mola wangu, e Mola wangu, mpe kuharibikiwa huyu mwingine asiyetoa, mpe kuharibikiwa mara mbili. Yaani unaombewa dua mbaya kwamba Mungu ajalie wewe kuharibikiwa kwako isiyo mara moja, basi iwe mara mbili yake. Kwa nini? Kwa wewe kuwa mgumu kutokutoa, kuwa bortinati, kuwa mgumu. Unaombewa dua na Allah na malaika kwamba huyu bwana mpe kuharibikiwa mara mbili yake. Wa mwanzo kaambiwa dua ya kwamba Huyu Mwenyezi Mungu mjalie, basi mpe mara mbili yake kwa kile ambacho amekitoa. Lakini huyu wa pili anaomba dua mbaya kwamba huyu mpe kuharibikiwa kwake, basi iwe mara mbili ya haya ambayo anayafanya. Kwa ndugu zangu katika imani, inshallah hawa ndo watu wawili ambao kila siku enda kwa Mungu malaika wanashuka na kuombea dua. Inshallah jitahidi mimi na wewe tuwe miongoni katika hawa watu wawili ili tuweze kuombewa dua na malaika. Inshallah. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.